Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ana matumaini makubwa kuwa kampeni hii italeta mabadiliko chanya hususani ya kifikra kuhusu ushiriki wa kila mmoja kwenye jamii kwa ajili ya kupinga ukatili wa kijinsia. Na Mheshimiwa Rais anaamini mapambano dhidi ya ukatili wa kijinsia yanahitaji nguvu ya wanawake, wanaume pamoja na kuunga mkono kunakofanywa na wote ambao pia wanaguswa na jambo hili. Lakini pia sote tu mashuhuda kupitia hotuba yake katika maadhimisho ya Siku ya Wanawake Duniani yaliyofanyika mwezi Machi mwaka huu, aliweka bayana msimamo wake na kusisitiza umuhimu wa kubadili fikra na kufanya harakati kwa ushirika. Lakini pia Mheshimiwa Dr. Philip Mpango na yeye pia anaamini kwamba kampeni hii ya siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia ambazo leo ndio zinazinduliwa hapa zitaleta mafanikio makubwa ya mabadiliko kwa jamii iliyoko miongoni mwetu nchini. Viongozi wetu hao wanaunga mkono kampeni hii na matumaini hayo makubwa walionayo kupitia kampeni hii kwamba itaweza kuhamasisha Watanzania na fikra zote za kupinga ukatili wa kijinsia, lakini pia katika kupaza sauti ili kukemea kila mianya ya ukatili ambayo iko kwenye jamii zetu na kufichua vitendo vyote vya ukatili. Nitoe wito kwenu wadau ambao mnashughulika na masuala ya jinsia kuendelea kushirikiana na serikali yetu katika kuwekeza katika afua ya kutokomeza ukatili wa kijinsia. Kwetu sasa tunaliona ni jambo muhimu, na hii ni namna bora kutekeleza kwa vitendo na kuishi kauli mbiu ya mwaka 2021 kama inavyosema, ewe mwananchi, komesha ukatili wa kijinsia sasa.